Mitandao ya kijamii inaweza ikakupa faida kubwa sana katika maisha yako. Kuna watu wametumia mitandao ya kijamii kupata fursa mpya, kuna watu wametumia kutangaza biashara, kuna watu wametumia kujenga brandi, kuna watu wametumia kutafuta kazi, kuna watu wametumia kupata taarifa ambazo zimewasaidia. Lakini katika mitandao ya kijamii kuna maadui wanne ambao usipokuwa nao makini wanaweza wakakuathiri kabisa katika kutimiza malengo yako. Maadui hao unaweza pengine ukawaepuka, lakini kama unashindwa kuepuka, lakini at least unaweza ukajua namna gani ya kushughulika nao na kukabiliana nao pale wanapokuwa wamejitokeza. Maadui wao wamesababisha watu wengi sana kupitia mitandao ya kijamii washindwe kutimiza ndoto na malengo walionayo katika maisha yao, na ndio ambao nataka tuwaangalie leo ili ujue namna gani unaweza kuwakabili kuanzia sasa. Adui wa kwanza kabisa tunamuita digital overload, au kwa lugha nyingine tunasema information overload. Ni kuwa na taarifa nyingi sana katika mitandao ambazo wakati mwingine hazikusaidii, wakati mwingine zinakufanya ushindwe kuwa na ufanisi. Profesa mmoja anaitwa Roger Bond kutoka chuo kikuu cha California kule nchini Marekani, mwaka 2015 alifanya utafiti ambao ulionyesha kwamba mwanadamu wa kawaida kupitia taarifa na vyanzo mbalimbali vya taarifa kwa siku takribani anaingiza ndani yake taarifa zaidi ya GB 34, 34 GB. Hizi ni taarifa nyingi sana, na unajua kadiri ambavyo unaingiza taarifa nyingi, kama vile kwenye kompyuta zinapokuwa na mafaili mengi na taarifa nyingi, inapunguza kasi ya kufanyaji kazi, ile ability to process information. Kwa kuna watu wengi sana ambao wameshindwa kuwa ni watu ambao wanafanya maamuzi sahihi kwa sababu wana taarifa nyingi zaidi, wana taarifa nyingi sana kuliko zinavyohitajika. Hapa kumbuka, swala msingi sio kuwa na taarifa nyingi, swala msingi ni kuwa na taarifa sahihi. Unatakiwa uwe na kitu ambacho kinakusaidia. Kwa kabla hujaingia kwenye mtandao wa kijamii, tunasema be intentional. Uwe ni mtu ambaye umefanya maamuzi, ninakwenda kuangalia nini, lakini pia nitachukua muda gani kuangalia. Watu wengi ambao wameshindwa kujipangia namna hiyo, unakuta anaingia anakaa kwenye mtandao wa jamii masaa mawili, masaa matatu, na akijiuliza nimeangalia nini, nimefanya nini, hakuna kitu cha thamani ambacho amekiangalia. Mwisho tu anajikuta ameongeza taarifa nyingi ambazo hazikuwa na msingi kwenye maisha yake. Unapoingia kwenye mtandao wa jamii kama ambavyo umefanya sasa hivi, nenda kwa ajili ya kutafuta taarifa rasmi, taarifa muhimu ambazo wewe kwako ndizo umezichagua. Usikubali mtandao wa jamii ukucontrol, ila wewe control unachokitaka kutoka kwenye mtandao wa jamii. Adui wa pili ambaye amekuwa na athari kubwa kwa watu wengi sana tunaita digital depression. Depression ni msongo wa mawazo unaotokana na mitandao ya kijamii. Katika mitandao ya kijamii, moja ya athari kubwa ambayo imeonekana, kuna kitu kinaitwa comparison, hali ya kujilinganisha. Watu wengi wameingia kwenye msongo wa mawazo kwa sababu wamejilinganisha, kwa sababu wakiangalia mitandao wanaona everybody is doing well. Unajua kitu kimoja hapo kwenye mitandao, kila mtu anaonyesha upande wake mzuri, kila mtu anaonyesha maisha yake yalivyo mazuri, kila mtu anaonyesha alivyo na furaha. Watu wa mara chache sana wanashare kuhusiana na changamoto zao, wanashare kuhusiana na huzuni zao, wanashare kuhusiana na maumivu yao. Kwa kinachotokea ni nini? Watu wanapoangalia watu wa namna hiyo wanajiona kumbe mimi tu peke yangu ndio ambaye maisha yangu ni magumu, kumbe mimi peke yangu tu ambaye maisha yangu sio mazuri. Matokeo yake watu wengi wameingia kwenye depression, wameingia kwenye msongo wa mawazo, na wengine wamefika hali ya kujikataa kwa sababu wanaamini wao sio bora au wao hawafai, kwa sababu wengine wote duniani wanaisha vizuri. Usipokuwa makini kwa kujilinganisha na wengine bila kujua kilichoko nyuma yao, unaweza ukajikuta unakata tamaa, unaweza ukajikuta wao wanaishi vizuri. Kumbuka watu wanajiandaa kupiga picha, kumbuka watu wanaamua waposti nini. Kwa mara nyingi usipokuwa makini unaweza ukajiona kama vile wewe umechelewa, haufai, hauwezi kufika unakotaka, kwa sababu tu kuna watu ambao wanajionyesha kwamba wao wamefanikiwa zaidi. Hapana, tunaruhusiwa of course kujifunza kutoka kwa watu wengine, lakini isiwe chanzo cha wewe kuwa na depression, isiwe chanzo na wewe cha wewe kukata tamaa kwenye maisha yako. Unajua kuna utafiti mmoja ambao walichapisha kwenye Journal of Social and Clinical Psychology kwenye chuo kikuu cha Pennsylvania, ambapo profesa mmoja anaitwa Jordan Young ambaye alichukua wanafunzi 143 wa pale chuoni akajaribu kuangalia, akagundua kwamba wanafunzi ambao wanaishi kwa kufanya comparison, wanaishi kwa kujilinganisha na watu wengine kwenye mitandao ya kijamii, rate yao ya kupata depression ni karibu 30% ukilinganisha na wale wengine ambao hawajihusishi sana. Walijaribu kuwaondolea baadhi ya kuwawekea restrictness, waliwekea mipaka kwenye matumizi yao ya mitandao ya kijamii. Wakagundua wale ambao walikuwa wanatumia sana na wanafanya comparison sana walikuwa wengi wanaishia kwenye depression. Kwa usipokuwa makini unaweza ukajikuta unaingia kwenye depression, unaingia kwenye msongo wa mawazo kwa sababu ya kujilinganisha. Siku zote kumbuka, watu wanakuonyesha wanachotaka ukione, lakini wakati mwingine sio lazima kiwe halisi kile ambacho wanakuonyesha. Jambo la tatu au adui wa tatu ambao unatakiwa uwe naye makini kwenye mitandao ya kijamii tunamuita digital impression. Digital impression ni pale mtu anapotaka kujionyesha kwa namna fulani. Unakuta kila mtu anataka kujionyesha. Kwa hiyo anataka aonyeshe watu kuhusiana na kitu fulani, vitu vingine ambavyo sio vya lazima, lakini anaamini kwamba thamani yake imebebwa na watu. Hapo kuna mambo matatu ya msingi. Cha kwanza, digital impression inabebwa na lifestyle, aina ya maisha. Kwa hiyo unakuta kuna watu ambao wanaamua tu kuonyesha aina zao za maisha, lakini ukiangalia, ukija kugundua, wakati mwingine unakuta sio halisi. Na wewe usiingie katika huo mtego. Hakuna haja yote ya kuonyesha aina ya juu ya maisha yako, aina ya juu ya vitu unavyofanya, wakati sio uhalisia wa vile ulivyo. Wakati mwingine tunasema hakuna ulazima wa kuonyesha kila sehemu na kila eneo la maisha yako. Kwa hiyo cha pili ni kuhusiana na feedback. Watu wengi sana katika hii digital impression wanataka kupata feedback. Ndio maana watu wanapenda kuwa na likes nyingi, wanapenda kuwa na views nyingi, kwa sababu wanapenda feedback. Anasema post yangu imekuwa liked zaidi, imekuwa na comment zaidi. Kwa nini? Kwa sababu watu wanapenda impression. Impression maana yake watu wengine wana dictate vile ambavyo wanajisikia. Watu wengine wana dictate, wanaamua vile ambavyo wanajisikia. Kwa hiyo mtu asipo like, asipo comment, asipo ni follow, basi natakiwa kuchukia. Ukiwa mtu wa namna hii, hautafanya mambo makubwa kwenye maisha, kwa sababu motivation yako, hamasa yako itakuwa imebebwa na watu wengine. Jambo la tatu ni kwamba kwenye swala digital impression ni approval. Watu wengi wanataka approval kutoka kwa watu wengine. Watu wengine ndio waambie umependeza, watu wengine waambie utafika mbali, watu wengine waambiwe wewe ni mzuri. Kuna vitu vingi ambavyo wanajikuta. Sasa hiki ni kitu ambacho huamui kukifanya, kinajengeka baada ya muda fulani. Ukiwa mtu wa namna hii, maana yake ni kwamba hatima yako imeshikiliwa na watu wengine. Ndio maana Julian Rotter alikuja na tafiti ambayo alifanya mwaka 1954, akagundua kuna watu aina mbili. Kuna watu ambao tunaita internal locus of control, watu ambao wanaamini wanaweza kuamua kuhusiana na maisha yao, kuamua kuhusiana na kesho yao, kuamua wanataka nini kwenye maisha, wanachukua full responsibility, wanawajibika kuhusiana na maisha yao. Lakini aina ya pili ni wale ambao wanaita external locus of control. Hao ni watu ambao wanaamini watu wengine ndio wanatakiwa wape kibali cha wao kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Usipokuwa makini, utajikuta umeingia kwenye mtandao, uko kwenye mtandao kila siku, kazi yako wewe ni kutaka upate approval. Kwa hiyo ndio maana mtu akikutukana kwenye mtandao, akikusema vibaya kwenye mtandao, inakukosesha raha, unashindwa kula, unashindwa kulala, unajiona hufai, kwa sababu kuna mtu mmoja tu alisema. Kumbuka, chochote anachoandika, chochote anachofanya kuhusiana na wewe katika mtandao ni maoni yao. Vile unavyoamua wewe ndicho kitu cha msingi. Ndio maana wanasema matokeo katika maisha ni jumla ya kitu kilichotokea na kitu unachokifanya. Kwa event plus your reaction is equal to outcome. Kinachotokea na mwitikio wako unachokifanya baada ya kutokea ndicho unachopata matokeo. Sasa unaweza ukashindwa kubadilisha kinachotokea, lakini unaweza ukabadilisha mwitikio wako katika kile ambacho kinatokea. Adui wa nne na wa mwisho ambaye yupo katika mitandao ya kijamii ambaye amewaathiri watu wengi sana tunaita digital loneliness. Digital loneliness ni hali ya upweke, hali ya kuona kwamba sina mtu wa kuwa karibu naye, sina mtu ambaye niko naye ambaye ananithamini sana. Moja changamoto kubwa sana katika kizazi hiki cha teknolojia ni kwamba unaweza ukawa na followers wengi lakini friends wachache. Una watu wengi ambao wanakushabikia lakini watu halisi marafiki zako ni wachache. Ndio maana kati ya malengo unatakiwa kuwa nayo sio tu kuongeza mashabiki wako, sio tu kuongeza watu wanaokujua, sio tu kuongeza watu wanaokufahamu, kuongeza watu halisi kwenye maisha yako. Ndio maana unakuta mtu anaweza akawa ni maarufu, akawa anajulikana sana, lakini akipata matatizo unashangaa anabakia peke yake. Wale wote waliokuwa wamemzunguka unakuta wanaanza kumcheka. Umeshakuwa na wasanii ambao wakati wakiwa kwenye piki wanafanya vizuri, kila mtu anawapenda, vyombo vya habari vinawapenda, mashabiki wanawapenda, magazeti yanawaandika vizuri, lakini akianza kupata shida unashangaa yale yale yaliyokuwa yanamsifia, magazeti yale yale, vyombo vya habari vile vile, watu wale wale wanaanza kumsema vibaya, wanaanza kumtukana, wanaanza kumdhalilisha. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na followers lakini hakuwa na friends. Moja ya changamoto kubwa sana katika digital loneliness ni pale mtu anapojigundua amebaki peke yake, kwa sababu kila aliyekuwa anafikiri alikuwa ni rafiki yake hakuwa rafiki yake, alikuwa tu ni mfuasi ambaye anamfuatilia. Chuo kikuu cha Kansas walifanya kitu ya utafiti, wakagundua kuna kitu kinaitwa social displacement. Social displacement ni pale ambapo unaona dunia imekutenga, unaona umebaki peke yako. Kwa usipokuwa makini utakuwa tu una virtual friends lakini hauna real friends. Una marafiki dhahania, una marafiki nadharia, lakini hauna marafiki wa vitendo. Kwa hiyo usiruhusu mitandao ya kijamii ujione kwamba unajuana na watu wengi, lakini uhalisia unaojuana nao ni watu wachache. Na watu wengi sana wamepoteza watu wao wa karibu, wameshindwa kuwapa muda, wameshindwa kuwajali kwa sababu wameamini wale wengine wote walio kwenye mitandao ya kijamii ndio marafiki halisi. Tafuta marafiki zako halisi na usiwache kwa sababu yoyote ile. Sijua katika hizi changamoto nne au katika maadui wanne ni maadui wangapi ambao wameshakuwa changamoto kwako au ambao unafikiri kuna watu wameshakuathiri. Ningependa uniandikie hapo chini. Je, unafikiri maadui hao wanaathiri kizazi chetu sasa? Na nini tunaweza tukafanya? Tunaweza tukajadiliana kwenye comment na ikamsaidia mtu mwingine pia. See you at the top.